Tutaenda kujifunza somo ambalo linabeba kichwa cha kusema gereza la kujisahau. Gereza la kujisahau. Kikongo tunasemaje kujisahau? Yaani ile hali ambayo umeweka vyombo, umesema nitaosha vyombo, nitaenda kuosha vile vyombo baadaye. Ukakaa kwenye TV, ukakaa kwenye TV mpaka ukasahau ile hali ya kwenda kuosha. Tunasemaje Kikongo? Ile hali umeweka vyombo mahali, umesema bwana, umetoa vyombo ndani kwa jiko vyote umevitoa nje, ukasema nataka nioshe vyombo. Ukaingia ndani, ukafika kwenye television pale, ukaona television, ukakaa pale, muda ukaenda, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, ndo hebu ngoja niende. Ile kusahau kwenda kufanya, huku mnasemaje huko Kongo? Kusahau, si ndio? Okay. Sasa hapa mimi nimeandika gereza la kujisahau. Sasa leo hii tutaenda kujifunza hili swala kwa sababu kanisa limepatwa na hali ya kujisahau sana. Linajisahau katika nafasi kanisa lililokuwa nayo. Kanisa linasahau nafasi ambayo Yesu Kristo alilipatia. Na mwisho wa siku kanisa linaishia kufanya vitu ambavyo hatutakiwi hata kuweza kuvifanya hivyo vitu. Amen. Tutaenda kuanza kwenye kitabu kinachoitwa Wakolosai. Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa 5. Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa 5. Hilo ndo andiko letu la kwanza tutakalokwenda kulitumia kama sehemu ya kutufungulia ibada yetu ya siku ya leo, ambacho kichwa cha somo ni gereza la kujisahau. Wakolosai sura ile ya 4 na ule mstari wa 3. Wa 5, samahani, ni wa 5. Tutakapofika mwisho wa somo hili, Mungu atusaidie tuweze kuelewa jinsi gani tunavyoweza kujitoa kwenye haya magereza ya kujisahau. Kwa sababu kama tutakuwa katika hali ya kujisahau katika gereza hili tumeingia na pasipo kutoka, itakuwa ni sehemu mojawapo ambayo hatutafika pale ambapo tunabidi tufike. Amina. Andiko letu la kwanza tunasoma huko tumesimama. Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Na Biblia inasema kama ifuatavyo. Inasema, enendeni kwa hekima mbele ya walio nje, mkiukomboa wakati. Narudia tena, Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa 5. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Haleluya. Mnaweza mkaketi. Sasa tunaambiwa tunabidi tutembee, tuende katikati ya watu kwa hekima, lakini tuwe makini katika kutunza wakati. Wakati ni kama unasema saa ama dakika ama muda. Unatunza muda, ukiangalia muda wako usiende bure. Kuna watu wengi wanatumia na yani siku zao zinaenda bure, yani siku nzima ya mtu inaisha tu pia, haina faida kwa mtu yake. Yani mtu siku yake inaisha tu, yani ni kama vile inaishaisha tu. Unakuta mtu yuko busy au ni shida, anakaa anafungua television yake pale siku nzima kuanzia asubuhi mpaka inafika usiku, giza linaingia, kakaa kwenye sehemu moja. Hilo ni gereza, hiyo ni jela. Nikisema gereza mnajua ni nini? Prison. Wakongomani mnajua kumbe ni prison. Prison ya kujisahau kwa lugha nyingine. Hicho ndio kichwa cha somo letu la leo. Prison. Yule mtu inafika hatua siku nzima inaondoka, inaisha tu, yani inaisha tu, hajafanya chochote, hajafanya lolote. Yani unakuta siku kama ya leo, siku tu anairuhusu pia imeisha. Hakuna chochote alichofanya chenye kuweza kumsaidia atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa hiyo mtu akifikia hiyo hatua, huyo mtu yupo ndani ya gereza, huyo mtu yuko ndani ya prison. Haleluya.
Tunapata kusoma mahala hapo, tumeambiwa tuwe na hekima, tuwe na hekima katikati ya watu, tuwe na hekima katikati ya watu na kutunza wakati. Tusipoteze muda ukapata kuishaisha tu bure pasipo kuutumia muda wetu, dakika zetu, masaa yetu na wakati wetu ukaenda tu, yani pasipokuwa na kitu cha faida. Siku ya leo nikikuuliza, umefanya kitu gani kilichokupatia faida? Kitu gani ambacho kimekusaidia wewe utoke hatua moja kwenda sehemu nyingine? Wengine wanaweza kusema hapana, sijafanya chochote. Mwingine atasema leo niliamka, niliosha vyombo, nikafua nguo, nikaweza kupika chakula, nikaweza kufanya nini. Sawa, hizo ni vitu ambavyo unafanya kila siku kama mama. Baba anaweza kusema nimetoka, nikaenda huku, nikafanya hiki, nikafanya kile. Sawa. Umepata faida katika kile ulichokifanya ndani ya siku ile? Hicho ndicho cha kujiuliza. Sasa shetani kawakamata watu wengi, kawaingiza kwenye hii prison ya kujisahau. Sikia, moja ya sababu ya watu kuto kufikia mafanikio yao ni kuto kukomboa wakati. Moja ya sababu inayowafanya watu wengi hawawezi kufikia mafanikio ambao Mungu amewawekea wakapate kufikia mafanikio haya ni ile hali ya kuto kukomboa wakati, kuto kwenda na wakati, kuto kwenda na masaa, kuto kufanya kitu chenye faida. Yaani unaruhusu wakati wako unaisha bure, na hicho kitu kitakupelekea hutaona mafanikio katika maisha yako, hutaona mafanikio katika roho yako, hutaona mafanikio yako katika kukua kimwili na hata kiroho. Hutaweza kuona mafanikio kwa sababu unaruhusu siku nzima inaenda tu, wakati muda huo ungeweza kupiga magoti ungeomba, muda huo ungeweza kushika Biblia ungesoma, muda huo ungeweza kusikiliza mafundisho, muda huo ungeweza kwenda kanisani, muda huo ungeweza kufanya vitu vingi vyenye kuweza kukuongeza, ama muda huo ungeweza kufanya kitu chenye kukuingizia faranga katika maisha yako. Lakini umekaa chini, umeshika remote, umekaa chini, umeshika simu, umekaa chini, unaongea ongea tu, siku inaisha, haujafanya kitu chochote kwa ajili yako. Sasa elewa, kuna wengine shetani ndio aliyowaweka kwenye haya maprison. Kuna wengine shetani ndio kawaweka kwenye maprison. Unashangaa, yani umepanga, umeweka nitafanya 1, 2, 3, 4, 5, alafu unashangaa muda unafika unashindwa, muda unaisha tu, muda unaondoka tu. Leo nikiamka leo, nataka nikiamka leo, nataka leo nikiamka, leo nitafunga leo, leo nitaomba leo, leo nitasoma Biblia sura ama milango 5 leo, leo nitafanya 1, 2, 3. Unashangaa muda unafika, alafu haujafanya kile kitu, haujatenda kile kitu. Ungefanya kile kitu ungepata faida, ungepata vitu bora, lakini unashangaa hufanyi, na mwisho wake kinachoenda kutokea hupati faida yoyote. Siku yako inaondoka tu, imeisha. Sikiliza, kuna watu leo wanajuta. Yaani kuna watu wanajuta leo kwa sababu walipata nafasi ya kubadilisha maisha yao lakini wakachezea. Narudia tena, kuna watu leo hii wanajuta kwa kilio, wanahuzunika, wanajilaumu, wanajisikitikia kwa sababu walipata nafasi ya kubadilisha maisha yao, lakini wao walichezea ile nafasi. Niwape mifano. Niwape mifano. Unakuta mtu ni mfanyakazi, mtu ni mfanyakazi, amepata kazi, yupo katika ajira, kapewa kazi. Kwa sababu amejiona yupo katika kazi, mwezi kwa mwezi kwa mwezi unapoisha, anapokea faranga yake ya mshahara, anajisahau, anasema nitapokea tu mwezi ujao, tena nitapokea tena mwezi ujao, tena nitapokea tena mwezi ujao. Anasahau kuelewa ile kazi aliyokuwa nayo, muda wowote, saa yoyote anaweza akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia ndugu zangu, wengi leo leo wanalia, wanajilaumu. Walipata nafasi, walipata kazi zenye kuwapa faranga nyingi, walipata kazi zenye kuwasaidia maisha yao yalisimama, lakini walipopata ile nafasi walijisahau. Walijisahau. Waliposahau wapo kwenye nafasi gani, mwisho wa siku pia muda ukaisha.
Niwape uelewa mtu mwingine, niwape mfano mwingine. Wafanyabiashara wanaofanya kazi ya kuuzauza vitu, kuna muda unafika mtu ana duka, mtu anafanya biashara kupeleka vitu huku na kule, unashangaa anabeba ile biashara yake, vitu anauza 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 anauza, yani vinatoka, anauza anauza anauza. Yule mtu unakuta anajisahau. Kwa akili yake anasemaje? Kesho nitauza kama jana, kesho tena nitauza kama jana, kesho tena nitauza kama jana, kesho kutwa. We, muda unaenda, saa inafika, pap, alikuwa anauza faranga sijui niseme 10,000 kwa siku, mara ghafla pap, anaanza kuuza 2,000 kwa siku. Kinachotokea ni nini? Anaanza kujilaumu, anaanza kujisikitikia. Unajua kuna wakati nilipata muda, yani kuna muda nilikuwa napata faranga. Na kuna wengine wanaanza hata kujisifu, wewe sikia, yani mimi kuna miaka nyuma hivi nilikuwa nashika faranga nyingi kweli. Anaongea hivyo leo hana kitu. Hana kitu. Anazungumzia maisha yake ya nyuma. Kwa lugha nyingine, wakati ule anaozungumzia kwamba nilikuwa nashika faranga nyingi, maana yake anachokisema nilishika, lakini nilishindwa kuzitumia, nilishindwa kuzifanyia kitu chenye maana. Alijisahau, akasahau ya kwamba kuna muda utafika, atatoka kwenye ile nafasi, ataingia kwenye nafasi nyingine. Niwape mfano. Nina ndugu mmoja, siku nimepanda kwenye gari Tanzania, nimepanda kwenye gari na anaendesha gari zile za watu wote ambao wanaweza kupanda. Nipo pale nikawa nazungumza naye hivi, unamjua Yesu? Akasema, da, ndugu yangu mimi namshukuru sana. Namshukuru sana huyo Yesu amenipa akili. Akili kivipi? Alichosema ni hichi. Akaniambia, ndugu yangu, nilipoingia, yani nilipata kazi. Nilipopata kazi sijui ile akili niliipata wapi. Yani anasema sijui ile akili niliipata wapi, lakini ninachokisema ni Yesu ndiye aliyenisaidia. Akasema nimepata kazi pasipo kuangalia, nikaenda kununua eneo la bei rahisi, yani nikauza sehemu ya bei rahisi, plot hii mnasemaje hichi kiwanja parcel, nikanunua hii parcel ya faranga ndogo sana, kwa sababu mshahara wangu ulikuwa ni mdogo, lakini nikasema hapana, sitaki kucheza. Akaenda kanunua parcel kijijini, yani sehemu ni kijiji, akajijengea nyumba, akatengeneza sehemu za kufanyia kazi, kila kitu. Umeona kilichotokea ni nini? Alipomaliza, yani amemaliza tu pia, kazi ikabadilika, kazi ikaisha. Yani alipomaliza, ni amemaliza kujenga kila kitu kiko sawa, kazi ikaishia pale. Anakwambia mtumishi, nilipata magonjwa nikajikuta nimeondoka, lakini ninachomshukuru Mungu, nilijenga nyumba, nilikuwa na sehemu ninakaa, ninagonjwa, lakini kuna vitu vinaniletea faranga. Umeona akili hiyo? Sasa kuna mwingine anapata mshahara mkubwa, akili yake inamwambiaje? Ah, kesho nitaenda kupata mshahara ule ule, kesho nitapata tena mshahara ule ule, kesho tena nitapata ule ule. Wakati hatujui utaweza kubadilika muda gani, hatuelewi saa gani, dakika gani, saa gani tutaweza kubadilika. Hivyo hivyo hata kwenye maisha yetu ya kiroho. Leo kuna watu wanajiambia, leo kuna mtu anajisemea ndani ya moyo wake, mimi ikifika muda fulani nitamwambia mume wangu kwamba nilimkosea, nitubu dhambi. Kumbe ajui dakika na wakati wake, muda wake unaenda kuisha, ajui. Anasema mimi nitafanya 1, 2, 3 kwa ajili ya Bwana, nimeweka ahadi hii, ngoja mwaka wa kesho ndio nitatimiza. Kumbe wakati hujui. Wengine wamesema mimi nitatoa viti vingapi kanisani, mimi nitatoa fulani, mimi nitasaidia kitu fulani. Wakajisahau, wakiamini ya kwamba nitapata tu, hiyo si kitu kidogo. Wakajisahau. Kujisahau kwao, ulimwengu wa roho umeweka deni. Deni, unadaiwa viti, unadaiwa ulisema kwamba kitu fulani, kile tulichojifunza siku ile, kana kwamba kuhusiana na ahadi yale yale, umeweka ahadi, wakati utafika, wakati ukifika tunaondoka, pa umesimama mbele za Mungu. Ndio pale unaanza kusema kwa nini, kwa nini nilikuwa hivi, kwa nini, kwa nini?
Kwa sababu wakati hatukuutumia vizuri, tulijisahau, tukiamini ya kwamba muda upo, saa zipo, dakika ipo. Kuna wanawake leo hii, kuna wanawake leo wamefikia umri mkubwa, wanaanza kujijutia. Kuna mwanaume alikuja mfupi kwake, yeye ni mrefu, akaja mwanaume mfupi akamwambiaje, mimi nataka nikuoe wewe mke wangu. Mimi niolewe na wewe mtu kifupi, wewe kifupi fupi mtu wewe. Wewe mimi hapa, wewe. Yani ni wewe. Sasa mimi nitakubusu vipi? Nitakuchumu vipi? Ndo niiname hivi nikufanye mimi ni wewe, siwezi. Leo wanajilaumu, leo wanalia, leo wanajilaumu, yani bora hata ningemkubali yule mfupi yule, ningemkubali, ningekuwa kwenye ndoa. Walijisahau, waliona uzuri bado nao, shepu bado nayo, mguu bado ninao, jicho bado ninalo. Hawajui kuna muda unafika jicho linaanza kushuka. Hawajui muda unafika yani mwili unaanza kubadilika. Leo wanajuta, leo wanalia, yani inakuwaje? Waliingizwa kwenye prison ya kujisahau. Walikuwa katika hali walijisahau, waliona maisha yetu ndio yale yale, vile vile itakuwa yale yale, vile vile tutaishi tu. Kumbe oho, Mungu ana wakati katika kitu chake. Sikiliza, wengi wapo katika gereza la kujisahau, hiyo prison ya kujisahau. Na mwisho wa siku wanaishia kufanya maamuzi yasiyo na faida ama yasiyo na msaada kwao. Yaani mtu anayekuwa katika hali ya kujisahau anaishia kwenda kufanya maamuzi ambayo hayana msaada katika maisha yake. Nafika hatua anaona sasa, muda wangu si umeshaisha, mimi nishaanza kuwa mtu mzima sasa, ngoja nipate tu mtoto, ngoja nizae tu, si nitazaa tu. Hiyo inatokana na kujisahau kwake, kujiona yeye mzuri, kujiona yeye ni bora sana, kupuuzia na kujiona kwamba anafaa. Haleluya. Wengi wanafanya maamuzi mabaya, wengi wanajutia, wanajilaumu kwa kujisahau kwao nyuma walichokuwa wamefanya. Kuna wengine wanakwenda kwa waganga, wameanza kwenda kwa wachawi, ni kwa sababu wakati waliopata nyuma waliuchezea vibaya, walijisahau, wakaona maisha yetu ndio haya haya tu tutapata. Nina ndugu yangu mmoja, sikia ndugu yangu huyu hapa. Huyu ndugu siku hiyo alikuja nyumbani, ndugu yangu kabisa, amekuja nyumbani pale, kanipandisha kwenye gari, tunaenda baa hii, tunahama, tunatumia tu faranga, tunatumia faranga, tunanunua baa, tunachafua, tunanunua mabia, yani tunachafua chafua tu. Sasa nipo kwenye gari pale, tumeenda benki, kaenda benki, katoa hela, anarudi, ananiambiaje? Ndugu yangu, yani hata sielewi, nimetumia milioni 12. Milioni 12 huku mnasemaje Kikongo? 12 million. Sawa. Nimetumia 12 million. Alafu hata sielewi nimetumiaje. Nikasema unasemaje? Yaani mimi nilimgeuka, unasemaje? Na yeye mwenyewe anajiona safi tu. Nimetumia hizo 12 million, milioni 12 nimetumia, yaani hata sielewi. Unajua kwa nini alikuwa anasema hivyo? Alikuwa anapata contract zile za kufanya kazi. Contract inakuja pa milioni 32. Contract pa, bwana njoo ufanye kazi, anapata contract. Faranga yake ndogo unapata ni milioni 1 0 10. Yaani faranga, yani hiyo ni zinakuja kuja zinakuja. Si alijua kwamba maisha yake atakuwa yale yale. Aliamini ya kwamba maisha yake atakuwa vile vile. Leo maisha yake yameshuka yako chini. Hajamaliza hata nyumba alikuwa anajenga. Na alikuwa anajenga tu nyumba kawaida tu, nyumba ya kawaida, lakini ile kwenda klabu, kwenda baa, kunywa bia, marafiki, yani alikuwa anafanya starehe za kila namna. Anajiona yeye ndio anajiona yeye kwamba ndio bingwa. Alijisahau, aliamini ya kwamba mbona hizi haya mamilioni nitayashika tu mara kwa mara, haya mamilioni yatazidi kuja tu, haya mamilioni nitazidi kuyaingiza tu. Oh, akanipigia simu akasemaje, yani hapa ndugu yangu ninawaza niende kwa mchawi, niende nikachukue kule Tanzania wanasema kuna pete Pete za bahati, yani ukivaa ile pete inakuletea bahati, yani zinaleta miujiza, hela za miujiza zinakuja tu kwako. Anaambiaje, ndugu yangu, nataka niende nikapate kwenda kununua ile pete ya bahati ili Mungu, ili niweze kupata channel tena za faranga ziweze kuja. Ujinga. Maamuzi mabaya anayafanya kwa sababu gani? Alijisahau huku nyuma. Nafasi Mungu alimweka kwenye nafasi nzuri. Nakumbuka hata baba yangu alikuwa anamlaumu sana. Alikuwa anamwambiaga, wewe sikia, unapata kazi. Yaani unapata kazi, faranga mamilioni unayoyaingiza mbona nyingi, alafu ufanye kitu chochote, we vipi? Anamwambiaje, wewe mimi hapa ni professional, kazi ninayoifanya yani zinakuja tu. Muda ulifika pia kazi zikafanya vu. Leo hii, leo anajuta. Nyumba aliyokuwa anajenga, nyumba ya kawaida, nyumba ni ya kawaida ambayo nyumba mimi yani kwa faranga alizokuwa anazichezea angeweza kujenga hata gorofa, yani chini juu, yani angeweza kufanya mambo makubwa, lakini alichokuwa anafanya nini? Anabadilisha magari, anakunywa, anavaa, yani hivyo tu. Kwa sababu gani? Anaona faranga zinakuja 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 zinakuja. Akasema Kuna wengine kwa sababu wanaona wapo katika nafasi nzuri ya kiroho, wanaona wako vizuri na Yesu. Kidogo tu, Bwana Yesu naomba unisaidie, jibu. Kidogo tu, Bwana Yesu naomba unisaidie, jibu. Hawajui kumbe kuna wakati utafika. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Amosi. Amosi sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Amosi sura ya 16. Samani, ni Waamuzi, samani. Waamuzi sura ile ya 16, 16 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Twende tukamwone mtu ambaye alijihesabia haki, akaona tu kwa sababu mimi Bwana yuko na mimi muda wote, mimi Bwana mimi nitaweza kufanya chochote tu ninachoweza nikakifanya na mambo yangu yataenda sawa tu. Sasa twende tukamwone hapa kilichomkuta. Haya, kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, Waamuzi sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasema Samsoni akaenda Gaza na akaona huko mwanamke kahaba. Akaona nani? Mwanamke kahaba. Akaingia kwake, na watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane. Akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya mlango wa mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika begani, akachukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa kilichotokea. Samsoni mnadhiri wa Mungu, Samsoni mtumishi wa Bwana wa mabwana aliyepakwa mafuta ya nguvu na uweza. Yaani Samsoni alikuwa na nguvu kutoka kwa Mungu kipekee. Samsoni akaenda mahali akamwona mwanamke kahaba, akamwona mwanamke kahaba, akaamua kuingia kwake akalala naye. Alipolala naye watu akapanga, bwana huyu jamaa tunamuua, tunamuua, tunamuua. Akanyanyuka usiku. Alipoinuka usiku akaenda kwenye geti hili hapa dogo. Hiyo usimuona mlango wetu, milango yetu ni midogo hii. Hii milango yetu midogo hii. Unaambiwa geti la mji, yani tuseme geti linalofunga Bunia. Yaani jamaa kafika pale akalinyanyua lile geti, yani sijui nisemeje, geti kubwa yani ambacho yani geti la mji, yani sijui niseme, sijui nizungumzaje. Kwa mfano lile geti pale kwenye lile geti la hapo mbele, hilo kubwa. Jamaa kalichukua zima zima yeye kama yeye kalichukua kaliweka kwa bega, kapanda nalo kwa mlima, kuonyesha kwamba bwana chezea hapa muone. Akilini mwake katika uelewa wake akasemaje? Kumbe nimefanya vile na bado Mungu yuko pamoja na mimi. Naweza kufanya chochote sasa.
Ukiendelea kusoma hiyo sura, ndio anaenda kukutana na mwanamke anaitwa Delila. Huku mnamhitaji Kikongo? Delila, si ndio? Kafika pale Delila anambembeleza, hivi wewe hiki nikukufungaje? Nguvu zako ili tuzitoe. Akaona mimi wakinifunga hivi, mimi wamenikamata. Wamemfunga, pa, anatoka, anatoka. Kwa akili zake akijua kwamba Mungu atakuwa na yeye kila mara. Ha? Nywele ziliponyolewa, alipotoa siri yake, pia kilichoenda kumtokea ni nini? Macho alimtoa yule jamaa, akaenda kumfanya mtumwa. Walimtoboa macho, yani walitoa macho pia, wakatoa, wakaenda kumfanya mtumwa. Kilichotokea ni nini? Samsoni alijisahau. Samsoni alisahau nafasi yake. Samsoni alisahau alikuwa katika hali gani. Alijisahau, alijiona, mimi si Mkristo bwana, Yesu si yupo na mimi bwana, ninaweza nikafanya kitu hiki, nikafanya dhambi hii, nikafanya dhambi ile, na Yesu bado yuko pamoja na mimi. Alijisahau. Kujisahau kwake kukamfanya macho akatolewa. Kwa kujisahau kwake akachukuliwa akaenda kufanywa mateka. Kwa kujisahau kwake alichukuliwa akaenda kufanywa mtumwa. Yule ambaye watu walikuwa wanamuogopa, huyo huyo ndiyo alienda kufanyika kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Elewa, elewa hichi kitu. Kujisahau kwako kutakuzuia kufikia mafanikio ambayo umewekewa na Mungu. Ile hali ya wewe kujisahau, ile hali ya kuona kwamba bado ninao muda, bado ninao muda, bado nitazidi kukaa, ngoja bwana nitafanyaga siku nyingine, ngoja bwana nitatenda kitu kingine, nitafunga siku nyingine, bwana nitasoma Biblia siku nyingine, bwana nitapiga magoti, nitaomba siku nyingine. Hiyo hali ya kujisahau kwako kwenye akili yako unasema Yesu yuko na mimi, Yesu yuko mimi, Yesu yuko na mimi. Kuna muda utafika kujisahau huko kutakufanya utaanguka. Hutafikia yale mafanikio ambayo Mungu amekuwekea. Sikia, kuna ushuhuda mmoja nikawa nimesikia ambao Yesu alikuwa amesema kwamba kuna watu wamewekewa kuwa watumishi wakubwa, kuna watu wamewekewa kuwa watu wakubwa, lakini kwa sababu hawakai katika msimamo, hawakai katika njia, hawakai katika mstari, hawawezi kufikia ile nafasi, hawawezi kufikia ile hatua ambayo Mungu kawawekea katika maisha yao. Nikawa nawaambia kuna watu wengi wanasemaje, wanajiona wana nyumba, wanajiona wana magari, wanajiona hivi, wanaona kwamba hizo ndo nafasi walizokuwa nazo. Usikute Mungu kawawekea nafasi za juu zaidi, lakini wao wamejiwekea, tayari nishapata gari basi, kwa sababu gari ninalo basi, ana relax, ananyosha miguu, anajituliza, anajisahau. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda wa baba yangu mzazi, baba yangu. Baba yangu alikuwa ni wale watu ambao wanachezaga dance wale, unaona wale akina mfano akina Kofi wale, kuna Kofi, kuna wale watu ambao kazi yao tu ni wale wanacheza tu. Sasa baba yangu mimi ndo alikuwa watu wa namna hiyo. Yeye kazi yake ilikuwa ni kule kudance. Sasa alikuwa na wenzake. Alipokuwa na wenzake, wenzake wakaanza kupata fursa, tunasema njia, Mungu akaanza, tuseme Mungu akawa anafungua njia kwao. Akawa na rafiki yake mmoja wa karibu sana babangu. Yule rafiki yake alipata mzungu. Alipompata yule mzungu, mzungu akamchukua. Yule rafiki yake babangu akapelekwa mahali. Rafiki ya babangu yule, kwa kuwa alivyoona amepata mzungu, akaona amepatia maisha. Amepanda ndege, alienda South Africa. Ameenda kule South Africa kule, akaona si nimeshafika, amna kunirudisha. Akaota kiburi. Mwanamke yule anamsumbua, anampiga, anamfanya hiki, anamfanya kile. Ha? Kilichotokea ni nini? Yule mwanamke akasababisha mpaka yule jamaa akarudishwa Tanzania. Watu sasa akaanza kumshangaa, wewe vipi? Mbona umerudi? Bwana mwanamke kanifanya hivi, kanifanya vile. Babangu akajifunza kitu. Akajifunza? Sema, okay. Sawa. Cheza babangu, cheza cheza cheza. Ha? Mzungu naye si akajiingiza. Unajua, ndo mamangu ambaye tunasema mamangu akambo. Babangu akampata yule mzungu. Yule mzungu kwa upendo akamchukua akampeleka UK. UK huko Kongo mnasemaje? Achana na Amerika. England, yeye. Angleterre huko huko. Akampeleka Angleterre. Fika kule bwana, Mungu akambariki, ameenda vizuri, ishi naye vizuri. Yule mama alijifunza kwa mwenzake. Alijifunza kwa mwenzake. Yule mwenzake, yule mwanamke mzungu alikuwa anampatia faranga, anampa hiki, anampa maisha, anampa hile, anampa kile, lakini yeye alichokuwa anakifanya nini? Kunywa, kuvaa, starehe.
Kunywa, kuvaa, starehe. Muda ulipofika mpaka narudi Tanzania, yule ndugu alikuwa hana kitu, hajajenga, hana chochote, hana lolote, lakini alishapata ile connection ya kufanya kila kitu. Yani angejenga, angefanya kila kitu. Yani alikuwa anaenda kule, anarudi, akirudi anakuja na macheni yale, macheni yale, analingisha macheni, mapete ya dhahabu ya oro, anakuja yani yuko safi, anaonyesha wenzake, umeona maisha, anavaa macheni, anavaa mapete, anavaa maoro. Watu kweli jamaa, maisha safi. He? Siku ilipofika hivyo sasa, baba yangu alipoenda kule kwa England, wapi mnasemaje? Angleterre, alipoenda kule akaanza kufanya kazi, fanya kazi kidogo, akamshawishi, namshukuru Mungu aliye mbinguni, naye babangu alinikumbuka, akamshawishi mama yangu mzungu yule, bwana, mimi na mtoto yuko Tanzania, naomba tumlete tuweze kuishi naye huko naye. Mama mzungu, wazungu anapopenda watoto tena, baby, aje tu. Na mimi nikapanda vio, nikawa ninaishi kule. Sasa baba yangu, ona alichokifanya. Baba yangu kila faranga aliyokuwa anaipata alikuwa anafanya kununua vitu, ananunua vitu, kanunua eneo, kajenga nyumba nzuri, ananunua mashamba, ananunua magari, kaweka. Anarudi Tanzania, watu wakimwangalia wanaona mavazi yake ya ajabu ajabu tu. Umetoka England, mbona vaa nguo hazieleweki? Umetoka England vipi? Mbona ukai kama mtu ambaye anakaa nje wewe vipi? Huoni mwenzako ameenda kule macheni, mapete, manini, yeye mwenzako yuko safi. Akasema, ndugu zangu, babangu alichokuwa anasema, ndugu zangu, maisha tu yani hajakaa sawa. Kumbe anaweka. Sasa muda ukafika, akaona sasa huu ujinga, maana kila nikirudi Tanzania mimi najifanya tu ni kidogo dogo kidogo dogo. Sasa ndo akaanza kuweka vitu vyake wazi. Sasa jamani, mimi nakaa sehemu fulani, ile ndo nyumba yangu. Watu wanafika wanaona nyumba za unakaa kwenye ile magari pale yamekaa, watu wanaanza kushangaa, bwana, wewe ulifanya lini hivi vitu? Sasa anachokisemaga siku zote ni hichi, nilijifunza kwa rafiki yangu. Alipata nafasi ya kuoa mzungu, akaenda akachezea ile nafasi. Lakini mimi nilipopata ile nafasi nikaona, nikasema haiwezekani, mimi sio mjinga, siwezi. Nitatumia hii nafasi vile ipasavyo. Baba yangu hakujisahau. Sasa babangu alikuwa na marafiki wengi, marafiki wengi wa babangu hawana nafasi ya babangu aliyokuwa nayo. Babangu anasema, yani marafiki wengi mimi sinawaonaga, anakuja nilikuwa natembea naye baba nini na nini. Wengi marafiki zake ambao walikuwa wanacheza wote, wanadensi wote, wanaruka wote, wote wanaenda wote kwa pamoja, hawalingani, hawafanani. Yani baba yangu alikuwa ni wale watu ambao ni wa mwisho kwenye kuanza kushika faranga. Walikuwa ni watu ambao ni wa mwisho kwenye kushika nini? Faranga. Lakini leo ndo anaonekana wa kwanza mwenye kushika nini? Faranga. Hakujisahau alipopata ule mfumo, alipopata ile njia ya kusahau, akasema kwamba mimi nitaishi tu, maisha yatakuja tu kila siku. Hakujisahau. Hakuwa kwenye lile gereza, ile prison ya kujisahau kwamba maisha yatakuwa hivi hivi, hakuwepo pale. Alisema mimi nitapambana sasa, sijui kesho itatokaje. Ndio yale, kuna siku nikaja nikawauliza hapa, nikamwambia je, nyinyi mama mpo hapa? Leo hii umekaa chini unamtegemea baba. Leo hii umekaa unamtegemea baba. Itakuwaje siku bahati mbaya, Mungu aepushe kwa jina la Yesu, mara ghafla pa, baba yule hana mguu tena. Baba yule kafukuzwa kazi. Baba yule hana tena uwezo wa kukusaidia wewe ukapata faranga yako. Inakuwaje? Ndio hapa sasa. Ndio hapa sasa shida inapoanza kuwa. Muda huu Mungu anakubariki, mwanaume anakuletea faranga kwa mkono, shika hii hapa mama weka tunza, shika hii hapa mama weka tunza. Ifike hatua mimi nawaambia mama, muwe na akili, muwe na nini? Muwe na akili, muwe na akili wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, yani muwe na akili. Inafika hatua we mwenyewe jiongeze, we mwenyewe nini? Jiongeze. Unamwangalia mwanaume unaona kabisa mwanaume sawa, faranga zinakuja lakini anazitumia vibaya. Zinatoka katika uwepo, zinatoka katika njia. Yaani unaona kabisa hapa tunapotea. Watoto wangu hapa wakishakuwa hapa tunapotea. Fika hatua jiongeze. Jiongeze. Yani we jiongeze tu. Jiongeze kwa namna, sijui nitasemaje, jiongeze kama nifanye biashara ama sijui kuuza plot, sijui yani we jiongeze katika kitu ambacho unajua kitaweza kusaidia hapo baadaye. Nakwambia hivi, sisemi uibe eti ndo mume wako kaleta faranga ndo umeiba. Sikwambii uibe. Ukiiba ukifa kuzimu unakwenda.
Umeona? Ila nakwambia ya kwamba hebu uwe na uelewa na ufahamu, fikiria kesho yako itakuwaje. Leo baba analeta, leo baba, leo umekaa tu umenyosha mguu hivi unapinda hivi, baba leo analeta, si ndio? Itakuwaje? Baba kaondoka, yule unayemtegemea kaondoka. Hichi kitu kilinikuta mimi hapa pia. Nilikuwa na rafiki yangu nasoma naye, yule rafiki yani yule ni mtoto wa tajiri yani. Ndio jamani nilikuwa naambia alikuwa ameniletea gari, amekuja kunibariki na gari. Mtoto wa tajiri. Akienda nyumbani, tuko shuleni hapo. Akienda nyumbani kidogo akirudi anakuja na milioni 3. Kitu ambacho si kawaida kwa mwanafunzi kuja na milioni ngapi? Sasa milioni 3 shuleni ya nini kwanza? Ada yani ile kumaliza mwaka mzima ada ilikuwa ni milioni ngapi? 1. Yule jamaa mwezi huu anaenda yani ilikuwa tunatoroka yani, tunatoka pasipo ruksa. Akitoka anasafiri anaenda nyumbani, akirudi milioni 3. Yani tulikuwa tunashika yani nilikuwa nashangaa, au jamaa. Inafika hatua Mungu atusamee tu kwa kweli, maana tulikuwa tunafanya mambo ya hatari yani. Wakati ulipofika mimi nikawa nimeshazoea, akawa ananiambiaje tu, ndugu yangu una shida nipigie simu, na mimi nika relax. Nikajisahau. Ndugu yangu na shida, kling kling, simu inaingia M-Pesa. Ndugu yangu na shida, kling kling, inaingia M-Pesa. Faranga nyingi tu. Kling kling, inaingia. Mimi na relax, nachukua tu naenda na kunywa na mimi na starehe, navaa vizuri, najiangalia kwenye kioo. Safi papa, ile safi. Muda ukafika ndugu yangu, siku hiyo nilipatwa shida, yani ilikuwa ni shida ya kweli, sio shida ya nanili, yani ilikuwa ni shida ya kweli. Nampiga simu, ndugu yangu usijali, usijali ndugu, mimi si wa kwako, mimi si wa kwako. Tena anazidi kunipampa, mimi si wa kwako. Ya, usijali, usijali. Kumbe na yeye naamini kwamba Mungu alikuwa amemweka anifundishe kitu. Akakata pale piu. Si kana kwamba apokei simu, anapokea, ndugu yangu. Kaka, usijali. Siku ya kwanza napiga, ndugu, si nimekwambia usijali. Siku ya pili, napiga, usijali, usijali, inakuja. Siku zinazidi, nikipiga si kana kwamba apokei, anapokea kabisa. Ndugu, mimi nimekwambia usijali, subiri. Siku zinaenda, wiki inaenda, kaka, nimekwambia wewe usijali, subiri. Ndio nikaanza kuja kupata akili. Nikasema, huyu ndugu ana kitu anachonifundisha na kunielekeza. Na mimi ndo pale nikapata uelewa. Nikaanza kujilaumu. Faranga alizokuwa ananitumia, endapo ningeziweka, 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 ningefanya kitu. Yani hata nyumba, yani ningefanya mambo makubwa. Lakini nilichokuwa nakifanya ni nini? Napokea, nakula, nakunywa, navaa, na starehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ili tuweze kukaa katika wakati, tusije tukajisahau, tusije tukajisahau. Haya maprizo ambao watu ambao wako ndani ni wengi, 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 wengi. Wapo kwenye maofisi, wapo kwenye makazi, wamekaa kwenye kiti pale, anazunguka zunguka tu, cha, cha, ana hakika mshahara utakuja, mshahara utakuja. Mara ghafla unashangaa kitu, pastor huko hapa. Mara ghafla unashangaa unasingiziwa. Yaani watu wanakuja wanasema huyu Maisa anasababisha wezi wanaingia kwenye nchi, huyu anafanya kazi na wale watu. Mara ghafla unashangaa umeshazoea mshahara kila siku, si ndio? Mara ghafla pia. Hapo ndo kichwa kinapoanza kuumiza. Ushazoea mshahara. Ifike hatua uache kujisahau. Wote tuache kujisahau. Katika mambo ya kiroho tuache kujisahau, katika mambo ya kimwili tuache kujisahau. Haleluya. Hapa nilikuwa nimeandika hivi, kuna wanafunzi wengi leo hii wanajisahau kwa sababu wanaona tu, baba analipa ada, baba ananipa faranga kwenda shule, hivi hivi. Wanajisahau, yani wanaona tu maisha ni yale yale. Hawajui kuna muda utafika na wao watategemewa. Kuna watu, baba yangu ni mmoja hapo pia. Anasemaje, mimi ninaenda kule nje kwa wazungu. Anasemaga pia, anasema endapo ningesoma, yani ule muda ambao nilipata nafasi nikawa nasoma, endapo ningesoma ningekuja na elimu huku, mafanikio niliokuwa nayo ningekuwa nayo mengi zaidi ya haya. Yani najuta. Yani kwa nini? Yani saa nyingine anakuambia kwa nini sikusoma sasa? Yani nenda kule nafanya kazi ambazo, yani nafanya kazi zinachosha mwili, na waona wengine waliosoma wanakaa tu kwenye viti hivi, faranga zinaingia tu, zinaingia, wanakaa kaa. Mimi nafanya kazi naumia, naumia, naumia kweli kweli. Leo hii kuna watu wamepata nafasi ya kusoma lakini wanachukulia safi tu.
So wameshalipa zao, wameshalita zao ada hizo za kusoma bwana, pote pote. Wanatembea hapo, wengine wanavaa milege, wanaweka wanavuta masigara, wengine naona wanafunzi wanakujaga hapo kwenye hicho sijui kibaa hicho sijui ni nini, wanafanya fanya mambo yao tu, wanakula mirungi, wanacheza, hawajui. Wanajisahau ya kwamba kuna muda utafika, wakati utafika, mambo yatabadilika. Amina. Sasa sikia, usivae maisha ya mtu mwingine, bali jiangalie na kujiuliza nifanye nini ili niweze kufika mafanikio ambayo inabidi yafikie. Maana yake ni nini? Hivi maisha ya mtu mwingine usiyavae. Wewe jiangalie wewe kwa namna gani utakavyoweza kufikia mafanikio ambayo Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wamekaa katika hali za kuangalia wenzao. Wanamwangalia mtu fulani namna anavyoishi na wanataka uishi vile vile. Kumbe mwenzako level yake ni tofauti. Mwenzako anatumia hela ambazo ameachiwa na baba yake. Mwenzako anatumia hela faranga ambazo kiukweli njia zinazoingia ni tofauti na za kwako. Mwenzako unamuona anatumia, anafanya hiki, anafanya kile, kumbe mwenzako anachokifanya anakijua. Wewe mtu wa kiroho, angalia namna gani Mungu njia alizokuwekea uweze kufanikiwa. Kuuliza sio kubaya, kuuliza sio kubaya. Hivi ndugu yangu ninaona unafanikiwa. Hivi unafanyaje? Si vibaya kuuliza, lakini angalia msingi wa neno la Mungu katika maisha yako. Isije ikafika tu ukataka kuvaa tu maisha ya yule mtu. Ona starehe tu, unaruka tu. Nakumbuka kuna ndugu yetu mmoja shule tulikuwa tunasoma. Yule ndugu ndio kwanza anatuambia twendeni turuke ukuta, twendeni tukaruke, tunaenda disco ni tu. Ikifika kwenye exam, nahitaji examen. Yule ndugu yetu tunamshangaa, wewe vipi? Kumbe ndugu yetu akili yake ni tofauti hata na ya kwetu. Yaani yeye wakati wa darasani mwalimu pale anapofundisha yeye ndo pale katulia. Umchokoze eti umwambie wewe sijui nini, wala kimya. Mwalimu anafundisha yeye kakaa kaganda tu. Mwalimu ametoka pia. Yaani kama yeye ndo kashika filimbi sasa, oh ya, da, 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 twende twende twende, tunaruka wote tunaenda. Ikifika mida examine, huyu jamaa wewe vipi? Ndugu, mbona usomi hapa? Wewe mbona usomi hapo na unafikia max ya alama hizi vipi? Kumbe yeye akili yake ni tofauti na kwetu. Hatufanani hapa ndugu zangu, nawaambia hakuna mtu anayefanana, hatufanani hapa. Kuna mtu mwingine, sikia, mafanikio yako yamewekwa tu katika kupiga goti mara moja, utamwambia Mungu naomba nifungulie mlango, na mlango wako umefunguliwa. Kuna mwingine lazima ufunge, lazima uombe, lazima upige tatu kavu, ujala chakula siku tatu. Yaani kuna wengine hatufanani, hatufanani. Sasa usije ukaangalia maisha mwenzako namna anavyoenda na ukasema mimi naenda vile vile, nataka ni wewe. Sikia. Kila mtu ana njia na mlango wake wa kupenya. Utakuja kujisahau na kutoka katika msingi ambao Mungu amekuwekea. Kuna mtu mwingine, sikia niwaambie, kuna mtu mwingine ana imani, anaomba tu maneno machache. Yaani yeye Mungu kamwekea imani, yani sio Mungu kamwekea, yani tayari kashaijenga. Sisi hapa tunaomba, Baba kwa jina la Yesu, mapepo toka, pepo toka, pepo toka, toka kwa jina la Yesu, fire, fire. Tunapiga makelele. Yeye anafika hapa, kwa jina la Yesu ninaamrisha pepo toka. Limeondoka. Sasa wewe fika pale na wewe sema pepo toka. Unashangaa pepo tu limekaa pale, linazidi kukuangalia. Pepo nakwambia toka. Pepo nakwambia toka, limebaki pale pale limeganda. Nini? Kila mtu ana utofauti, kila mtu ana utofauti. Labda lile pepo kwako wewe unabidi ukemee, ukae mfano, labda ukae hata lisali moja useme tu pepo toka, pepo toka, ndio litatoka. Yule mwenzako akija tu mara moja tu pepo toka, katoka. Sasa wewe ukijifananisha na yeye ukafika pale pepo toka, utamwacha mtu ana mapepo pale pale. Mtu anabaki na mapepo yake, anabaki na jini yake, anabaki na mashetani yake pale pale. Ulimwangalia yule alivyosema tu mara moja pepo toka, likatoka. Akasema na mimi mwenyewe nikisema mara moja tu hapo basi pepo toka, ukampa mgongo. Pepo linakaa linabaki na linatulia. Maana yake ni nini? Kuna mwingine ndugu yangu alikwisha kufunga ambapo wewe hujamuona akiwa anafunga. Kuna mwingine alipokuwepo nyumbani alikesha usiku mzima. Kuna mwingine alikuwa anasoma, yani katulia uweponi mwa Bwana kuliko unavyomwazia. Wote tunaonana tu basi, tunaonana kanisani, si ndio? Nyinyi wote hamjui mimi ninavyoomba. Wote hatujui hapa pastor anavyoomba. Wote hatujuane sisi tunavyoomba, si ndio?
Sasa wewe ukisema unifuate mimi nikija hapa na kuongoza maombi ya sali lisali moja tu la maombi hapa na kuongoza, akasema haya haya yanatosha. Oho. Utashangaa usiku unalala unapata mandoto ya ajabu. Nakwambia uombi. Uombi. Mandoto ya ajabu ya kusumbua huku, kumbe kutokuomba tu. Kwa hiyo ndugu yangu, si vibaya kumuuliza mtu, bwana ndugu yangu hapo umepitaje? Hapo umefikaje? Hata kwenye mafanikio ya kimwili unaweza kumuuliza ndugu yangu, hivi inakuwaje unapata gari? Hebu nipe na mimi hata uelewa. Ndugu yangu, mimi ile gari nilipata, nilienda kulima shamba. Nikalima shamba, nikalima tena, nikalima tena, nikakusanya ndo nikanunua gari. Na unapata kumbe jamaa alilima shamba. Okay. Na unapata idea kitu fulani cha kufanya. Lakini usije ukavaa maisha yake. Usije, yani wewe jiangalie wewe kwenye nafasi yako ulipo. Unamwona mtu mwenzako anavaa suti ya dola 200, dola 200 lazima doza hiyo hiyo dola hiyo ya 200 hiyo imekaa, ameiweka kwenye mwili wake. Naona semaje, na mimi nataka nikanunue ile ile. Faranga yako yenyewe unaiokota okota kidogo kidogo, unaiokota okota mpaka uje uipate, alafu kanunue kwenye kitu kimoja. Na pia akili hiyo matope hiyo jamani. Yaani faranga yako we mwenzako faranga anazopata ni tofauti na wewe, alafu wewe unataka uvae maisha yake, uvae kama we. Ndio matope yenyewe kabisa kabisa kabisa. Tutashindwa kufikia mafanikio ambayo Mungu ametuwekea kwa sababu ya vitu kama hivyo. Magereza ya kujisahau. Unajisahau, maprison ya kujisahau. Yaani unajisahau, unajitoa kwenye ile nafasi yako. Unajiweka katika nafasi ya watu wengine. Sasa nataka tuende tukamalizie. Nataka tuende tukamalizie. Ebeneza, Waibrania. Waibrania sura ya 5. Waibrania sura ya 5 mstari ule wa 12. Waibrania sura ile ya 5 mstari ule wa 12. Naomba niende kwa haraka kwa sababu muda. Waibrania sura ya 5 mstari wa 12. Naomba ni 12. Nitaenda kwa haraka. Biblia inasema hivi, inasema kwa maana imewapaswa kuwa walimu. Tutasoma tu kipengele kwenye mabano hapa. Inasema kwa maana imewapaswa kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Wakati mwingi umepita. Narudia tena hicho kipengele, tutaisha tu hapo. Kwa maana imewapaswa kuwa walimu, imewapaswa kuwa walimu, maana wakati umepita. Tunasomea hapa hapa, tunaisha hapa tu kwenye kipengele hicho hicho tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmepaswa kuwa walimu, lakini maana wakati umepita. Maana yake nini? Yaani muda huu ninyi mlibidi muwe hapa, lakini muda umepita. Kuna watu ndio kama nilivyoambia ndugu yangu. Ndugu yangu anaingiza mamilioni, mamilioni. Kuna wakati ukafika alibidi awe na mamilioni mengi, magari, majumba, mabiashara, makampuni, lakini alichoenda kukifanya, alifanya mambo ya ajabu. Leo hii yuko chini, anaanzishwa tena maziwa, anaanzishwa tena kufanya mambo ya ajabu ambayo alikuwa hata asemi kwamba anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi na wewe tunabidi tuwe sababu ya kuwafanya watu wengine waje kwa Yesu. Hiyo ni kitu ambacho tunabidi tuelewe kama kanisa. Sisi wote tunabidi tuwe sababu ya kuwavuta watu kuja kwa nani? Kwa Yesu. Kwa kujisahau kwetu, kwa kujiingiza kwetu katika gereza kutatufanya mimi na wewe Yesu atatukataa siku ile. Tunajisahau kuwa barua ya kuwavuta watu kwetu. Tunajiangalia tu, bwana, ngoja tu mimi niishi ninavyotaka kuishi. Hapana. Usijisahau kuna watu wanakuangalia. Kuna watu wanakuchunguza. Hivi unafanyaje? Unapiga mswaki vipi? Hivi unavaaje? Hivi nguo unachomekea vipi? Hivi kuna watu wanakutazama huko, hawakwambii kwamba mimi nakuangalia. Wanakuangalia, wanakuchunguza. Sasa kuna mtu mwingine usikute anaanguka kwa sababu yako. Kuna mtu anaanguka, anakuangalia, anakuona, huyu ndio mtu anasema ni Mkristo, ngoja nimfuate. Sasa anakufuata, kumbe wewe mwenyewe unafanya vitu ambavyo ni kinyume na vile ambavyo Mungu anavyotaka. Mwisho wa siku wote tunaishia kuangamia. Kitu kimoja ambacho kinachukuaga watu wengi sana kuwapoteza muda wao, kinawafanya wanajisahau. Kitu mojawapo ni kitu kinachoitwa simu. Kitu kinaitwa nini? Matelefon. Matelefon. Si ndio matelefon? Matelefon. Haya matelefon, kuna TikTok, kuna Instagram, kuna status, si ndio? Unaweza kumkuta mtu yuko kashika matelefon, kashaweka majiga, namna majiga, si ndio? Kashaweka majiga, unakuta tu kidole chake kinafanya hivi, anaanza kucheka mwenyewe. Sali moja limepita. Cha cha, kahama kaingia YouTube.
Anaangalia pale, lisali la pili hilo, lisaa la pili imepita. Inafika hatua mtu yuko radhi, anaweza akakaa masaa 4 amekaa tu, anafanya tu hivi simu yake, anapeleka tu juu tu, anaenda tu juu, anaenda peleka peleka tu simu, anaangalia vitu havimsaidii chochote katika maisha yake kumuinua sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ya kwamba Instagram, sijui TikTok, sijui ma Insta, ma Snap kana kwamba ni mbaya. Ni nzuri ukiitumia vizuri, lakini ni mbaya usipojua matumizi yake. Wamewekwa watumishi wa Mungu wenye kuweza kukufundisha neno la Mungu, wewe unakimbia unaenda kuangalia vichekesho, unacheka cheka pale, na unacheka pale, ona ona ona, unacheka na simu mnaonyesha, ona ona ona, unazidi kupoteza wakati, unajisahau wewe ni barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie kwa hichi kipengele alafu twende tukapate kufunga. Twende kwenye Luka sura ya 22. Luka sura ile ya 22, tutasoma mstari ule wa kwanza hadi wa sita tukamalizie mahala hapo. Luka sura ile ya 22, 22, mstari wa kwanza hata ule mstari wa 6. Tuone hapo kuna kitu ambacho kiliweza kuendelea katika eneo hili. Na Biblia inapata kutuambia kama ifuatavyo. Inasema, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiogopa watu. Kumuua nani? Walikuwa wanataka kumuua Yesu. Kumuua nani? Sikiliza mstari wa 3. Shetani akamuingia Yuda. Shetani akamuingia nani? Shetani akamuingia nani? Aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kuwamtia mkononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, kuna watu wapo katika maprizo ya kujisahau, si kwa nguvu zao, ila shetani ndiyo amewaingiza kule. Unapanga nitafanya 1, 2, 3, shetani anasema haiwezekani. Hapana, anaingia anakusababisha ukapate kushinda kufanya vile vitu. Haleluya, tusimame juu sasa. Muda huu na saa hii utasimama. Utasimama na kumsihi Bwana wa mabwana mahala pale ambapo huyu adui shetani aliyosimama katika hali ya kukufunga, ili mradi kuweza kukunasa usipate kuweza kufanya yale yaliyo ya msingi. Ndugu yangu, hili ni jambo la muhimu tunaloenda kuliombea, muhimu kweli kweli. Utasimama katika jina la Yesu, utasema hivi: minyororo yote, kamba zote, kufuli zote, kila kitu kilichoweza kuwekwa katika lengo la kukufanya uwe mateka, uwe mtu ambaye uweze kukaa katika hali ya uhuru, ukafanya vile vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo. Utaenda mbele za Mungu, utakata hizo kitu, utavunja, utabomoa ili utoke. Sema, nitatoka katika jina la Yesu. Karibu katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, nasi tunasimama muda huu sahihi, kila pande ambako adui shetani alikosimama katika hali ya kuleta uharibifu wake, kuleta uangamivu wake, katika jina la Yesu Kristo tunakata zile kamba za kujisahau ambazo adui shetani kaziweka katika maisha yetu, zinakatika kwa jina la Yesu Kristo, zinakatika kwa jina la Yesu Kristo, zinakatika kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka za giza, uchawi na uganga wao, mapepo yote ambayo yanasimama katika ulimwengu wa roho kutushika, ili mradi tusifanye yale ambayo tunahitajika kufanya, wanaachia kwa jina la Yesu Kristo, wanaachia kwa jina la Yesu Kristo. Tunainuka muda huu na saa hii, kila mamlaka za giza, kila upande wa giza ambapo adui kasimama ili mradi kutufunga tusifanye yale yaliyo ya maana, tusifanye yale ambayo tunabidi kuyatenda, tusifanye yale ambayo tunabidi tujihusishe nayo, ili mradi tukafanikiwa katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunatoka, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka kwa jina la Yesu. Kila pande ambapo adui alikosimamisha nguvu zake ili kutukamata na kutushikilia, magereza hayo tunatoka, kwenye magereza hayo tunatoka, kwenye magereza hayo tunatoka, tunatoka kwenye maprison. Kila pande ambapo Alipoyaweka hayo, tunaondoka leo, tunaondoka leo, tunaondoka leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunasimama katika ushindi wa Yesu Kristo, tunasimama katika ushindi wa damu ya Yesu. Baba, kila minyororo, kila aina ya kamba, kila aina ya kitu ambacho kimewekwa ili kutunasa hakitafanikiwa katika jina la Yesu, amen. Mwembo, nenda mbele za Mungu, muombe Mungu, mwambie Mungu, ninaomba unifumbue macho yangu. Ni gereza lipi? Ni prison ipi ambayo nimeingizwa? Ni mahala gani ambapo nimeingiza? Maana Yesu Kristo anajua kati ya mimi na wewe ni sehemu gani, eneo gani ambapo tumeweza kukamatwa, tumeshikwa, ili macho yako yakifumbuka ujue unatoka kwa namna gani. Nenda mbele za Mungu, karibu kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuomba mbele za kiti chako Baba, ukapate kuweza kutusaidia kwa kufumbua macho, kwa kufungua uelewa, kwa kufungua ufahamu, ili mradi Bwana tukapate kujua ni mahala gani ambako Bwana mabwana watoto wako walipowekwa katika haya magereza Bwana. Nami ninayo imani nikiamini kwamba Mungu utajitwalia utukufu, utajiinua na kujidhihirisha katika nguvu yako na uweza wako. Ee Yesu Kristo, mfalme wa falme, Baba ninaomba mbele za utukufu wako ukajidhihirishe Bwana, ukajiinue Mwokozi, ukajiinue mwenye uweza, na nguvu yako ikadhihirike Mwokozi Yesu Kristo. Bwana wa utukufu, Mungu mwenye uweza, ninakusihi Bwana, fungua macho yetu, fungua ufahamu wetu, fungua uelewa wetu, ili tukapate kujua na kutambua katika yote ambayo Yesu Kristo tusiyoyajua, katika jina la Yesu, amen.